Amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha sa'altumullaha aljanna fasaluhu alfirdausa li'annahu a'la darajati aljanna. Maneno mafupi lakini yana maana pana sana. Waumini, munapomuomba Allah pepo, muombeni pepo ya Firdaus, kwa sababu Firdaus ndiyo daraja ya juu kabisa ya pepo. Kwa mumin anayeyakini na imani yake, anajua duniani ni mahala pa mpito, na anajua thamani ya hapa duniani. Umri aliyopewa ndiyo rasilimali itakayomfanya yeye akakae kwenye daraja gani kesho peponi. Kwa hiyo mumin huwa yuko makini sana katika matumizi ya muda na kuchagua matendo ya kufanya, akatafuta yale yenye thamani zaidi na akayafanya vizuri zaidi, ili thamani ya kazi yake iwe bora zaidi, apate ujira mkubwa. Na ndiyo lengo la maneno hayo ya Mtume. Waumini wote wanafanya amali za kheri, lakini wengine wanakuwa na tabia ya kufanya halafu wakaharibu walichokifanya, jambo ambalo hata Allah ametuonya katika sura ya 16 aliposema tusiwe kama yule mwanamke kichaa anayefuma kazi zake vizuri alafu akazikatakata mwisho wake. Na miongoni mwetu katika Waislamu wanaume na wanawake tunakuwa na ukosefu wa ufahamu kwamba kuna vipindi huwa tunafanya amali njema na nyingine huwa zina thamani ya hali ya juu, lakini baada ya kufanya amali njema hufuatisha na amali mbaya ambazo huwa zinaharibu zile njema tulizotanguliza kufanya. Sasa ikiwa unaenda mbele hatua 10 halafu unarudi nyuma hatua 15, huo ni mwendo wa mlevi. Maana akipiga hatua 2 mbele, 3 anarudi nyuma.